Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena tukiwa tumerudi kutoka safari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atutie kabuli katika safari tulioisafiri, iwe na mafanikio insha Allahu Taala, na walioko safari Mwenyezi Mungu atawatimizia. Kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wale waliokuwa ni sababu ya sisi kuyafanya haya Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao. Na hawa ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika, wao ndio sababu ya sisi kukifanya kipindi kama hichi. Mwenyezi Mungu na wao awapambie mambo yao, awatimizie haja yao, awaondoshee dhiki zao. Na sisi wenye kusikiliza na wenye kutoa, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Na ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Katika maudhui yetu tuendelea kuelezea sharuti za kusihi swala, na tulielezea sharti ni kitu ambacho kwamba kiko nje ya kile kitu na hakimo ndani ya kile kitu. Katika sharuti za kusihi swala tulielezea Uislamu, kwamba mtu haitosihi swala akiswali kama si Muislamu. Kadhalika awe na akili, kama hana akili haitosihi swala. Kadhalika istiqbalu alqibla. Sharuti za kusihi swala, zile sharuti za kupasa swala. Sharuti za kusihi swala, kitu cha kwanza dukhulul waqti, hufai kuswali kabla ya wakati, lazima wakati uingie ndio uswali. Swala yote utakao kuiswali kabla ya wakati, ikiwa haikuruhusiwa kwa udhuru, mathalan swala ya dhuhuri na alasiri. Alasiri waweza kuiswali katika dhuhuri kabla ya kuingia wakati wake, lakini huitwa jamu takdimi. Isha kuiswali kwenye magharibi jamu takdimi, hii yafaa, lakini bila namna hiyo haifai kuswali swala kabla ya wakati wake. Kadhalika tukaelezea sharti ya pili ni istiqbalul qibla, kwamba ni lazima uelekee qibla. Swala ya faradhi haisihi kuiswali bila kutoelekea qibla, na tukaelezea sehemu ambazo kwamba yafaa mtu kuswali bila kuelekea qibla, tukasema ni sehemu mbili. Ya kwanza ni katika vita vya jihadi baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu kwa ajili ya kuutetea Uislamu, baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu kwa ajili ya kutetea Uislamu baada ya kuwa wao wamekataa to perform, tudhihirisha Uislamu wetu. Lakini lao mtu apinga Uislamu kisaikolojia kwa kutuletea vipindi vibaya, kwa kutuletea nguo mbaya, kwa kutuletea mishono mibaya, kwa kutuletea dasturi mbaya, kwa kutuletea ada mbaya kama zilivyoenea katika miji ya Kiislamu. Miji ya Kiislamu ajabu, ndo Mombasa, ndo Malindi, ndo Amu, kitovu cha Uislamu, husherekewa New Year kushinda kusherekea sherehe yoyote ya Kiislamu. Idi haitambulikani, hakuna sherehe zozote. Na hii pia ni changamoto kwa viongozi. Kwa nini wako tayari kuspend? Utakuta kuna dina kila magavana hufanya kwa ajili ya New Year, lakini hakuna dina kwa ajili ya Ramadhani, hakuna dina kwa ajili ya Eidul Adha, hakuna dina kwa ajili ya Eidul Fitri. Na viongozi ni Waislamu na mimi ni ya Kiislamu. Masikitiko.
Sasa iwe lengo, wale wasokuwa Waislamu hawaruhusu watu kwenda kuswali Idi, hawaruhusu kuswali swala ya faradhi, haturuhusu kufunga Ramadhani. Hapo ndipo tutaweza kusema kwamba sasa yabidi lazima tutetee zile shiari za Kiislamu ambazo kwamba ni lazima zidhihirishwe. Lakini wao watuetee Christmas na sisi tuambie hayabukum, tueteeni na sisi qaumun tuba, si tutafuata tu, tumekuwa kama kondoo. La, hawa si maadui ya Waislamu kwa sababu hawajatulazimisha, bal hawayatukurubisha, tumejipeleka sisi wenyewe maroho, sababu kila chakula tutaka kula tu, zingine ni sumu, zakula zingine ni hatari. Mtume swalla sallam alisemaje katika masala ya kuteta? La aqulu tahliku sha'r, sisemi hunyoa nyele, bal tahliku din, hunyoa dini. Na vitu na vyakula vingine havikukutoi roho, lakini hukutoa imani. Kama kuna vyakula ukila hukuzidisha imani, na kuna vyakula ukila hukutoa imani au hukupunguza imani. Moja ni kuzipiga makamama na kuzishangilia na kuzisapoti sherehe ambazo kwamba ma anzalallahu biha min sultan, shiari tangafu, ni kuzi advertise, ni ku advertise mambo yasokuwa yako wewe kama Muislamu. Haya ni masikitiko. Na hualikwa viongozi wa Kiislamu na wakenda, kuna dina ya New Year, kuna dina ya Christmas, sijui kuna dina sijui ya kitu gani. Kwa nini wasiseme la, sisi nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu Mwenyezi Mungu ametutukuza, ametupa cheo kwa ajili ya Uislamu. Fa in ibtaghaina al'izzata lighairihi adhallana Allah, tukitaka utukufu kwa jambo lisokuwa Uislamu, Mungu atatudhalilisha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo kwamba twafaa kuswali bila kuelekea kibla ni kwenye vita baina ya Waislamu, tena yana masala yake, inshallah tutakuja kuelezea. Ya pili ni swala ya sunna, tukaelezea kwa makini. Sharti ya tatu ni at-taharatu anil hadathaini, ni lazima yule mwenye kuswali kabla ya kuswali awe ametahirika na hadathi mbili. Hana manake, kwa maana ana udhu, hana janaba, hana janaba na udhu wake anao. Mwenye janaba hafai kuswali ila ikiwa ni faqidu tuhuraini, hakupata maji, hakupata mtanga, ataswali kwa kutunga wakati. Maji hakuna, mchanga hakuna, ataswali kwa kutunga wakati. Mtu hana udhu na maji hakuna, ataswali kwa kutunga wakati, kisha akipata maji atatawadha au mchanga atatayammam, ailipe ile swala. Sharti ya nne, at-taharatu anin najasa, asiwe na najisi. Najisi ni kila kitu ambacho kwamba ni mustakdharun yamna'u sihhatu salatu haithu la murakhas, ni kitu ambacho kwamba chakataza kusihi swala wakati hujapewa ruhusa na sharia, lazima itahirishe. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Nguo yako itahirishe. Manake ukitaka kusimama kwa Mwenyezi Mungu, ukitaka kuswali, lazima uhakikishe kwamba wewe mwenyewe ni tahara, huna najisi, nguo yako haina najisi, sehemu uliosimama haina najisi. Na tumeelezea katika darasa zilizopita kwamba makusudiwa nguo ni ile ulioivaa au ulioitanda, mwili ni mwili wako. Sehemu ya kuswalia ni ile sehemu ambayo kwamba itakwenda kugusana na viungo vyako saba: paa lako la uso, vitanga vyako vya mikono miwili, magoti yako na miguu yako. Sehemu nyingine yoyote ikawa mwili wako hautogusa, hata kama ile najisi waiona, hatutokwambia haifai kuswali, tutakwambia ni karaha kuswali kuelekea najisi, ni karaha kuswali ikiwa utaielekea najisi. Ni karaha kuswali ikiwa wewe utaielekea najisi. Haitakiwi uswali na huku wewe umeelekea najisi. Kwa hiyo nguo ni ile utakao kuivaa au utakao kuibeba. Sawa, ile nguo saa ingine kama veli, mangine maveli mengine huwa yana na mkia mrefu umetoka hapa pengine mita 10. Madamu umefungamana na mwili wako, ni lazima pia ile dhailu thawb, mkia wa nguo uwe nao pia ni tahara. Albadan, mwili ni ule mwili wako, na uhakikisha hata ndani ya pua hakuna akiba ya damu, sio ndani sehemu ambayo kwamba vidole vaingia. Na katika kitu ambacho kwamba ni makosa, kitu ambacho kwamba twafanya makosa, saa ingine mtu atatukua toothpick, amemaliza kula pengine anataka kuswali, atatukua toothpick atotore meno, atotore meno mpaka yatoke damu, baadaye atupe mate, kisha ende akaswali. La, haiswihi swala yake, kwa sababu mdomo shanajisika na mate haitahirishi. Pengine atatupa mate, atupe mate mpaka yawe meupe. Mate si mutahirat, mate si kitu cha kutahirisha, ni lazima ende akasukutue. Mate hayatahirishi, ni lazima akasukutue. Sehemu almakan ya kuswali kama tulivyoelezea. Suala, mtu ameswali miskini hajui kama puani alitokwa na damu akusafisha, baadaye baada ya kuswali kufanya namna nini, aona kuna athari ya damu imeganda kwenye pua, lazima irudishe ile swala. Ameswali hajui kama nguo kwenye nguo yake kuliingia najisi, ni damu, ni usaha, ni choo, ima hajui, ima ajua lakini akasahau, ima hajui kabisa, ima ajua akasahau, hukumu yake ni lazima ilipe ile swala. Sharti ya tano, satrul aura, ni lazima astiri tupu. Ule mwenye kutaka kuswali lazima astiri tupu. Aura tupu, tupu ni katika lugha ya Kiarabu yaambiwa ni an-naqs, ni upungufu, ni kitu ambacho kwamba kimepungua. Pale mtu akiambia wewe uko tupu, maana yake amepungua katika kuisitiri. Na katika sharia, ma yajibu satruha wa yahrumu nadharu ilaiha, chochote ambacho kwamba ni lazima ukifinike na ni haramu kukitazama, kila ambacho kwamba ni lazima nikifinike. Mathalan, mimi sifai kukaa mbele ya mwanamke mapaja wazi, lazima niyafinike. Ikiwa ni lazima niyafinike, ni haramu kwa mwanamke kuyatazama. Mwanamke hafai kukaa mbele yangu ambaye si maharimu yangu. Maharimu ni yule mwanamke ambaye kwamba hufai kumuoa. Ajinabia ni yule mwanamke ambaye kwamba anafaa kumuoa, sawa anizaa, sawa ananijukuu, maadamu kisharia. Lao mimi naye tungekuwa ni age yangu, ni umri wangu, ni rika langu, ningeweza kumuoa kisharia? Singeweza? Ningeweza. Haijalishi sasa hivi yeye hunijukuu, hafai kukaa mbele yangu nyele wazi, kwa sababu nyele ni tupu. Na hapa tutaelezea tujue tupu ni kitu gani ambacho kwamba cha lazimu kistiriwe na ni haramu kutazamwa. Auratu rajuli, uchi wa mwanamume. Mwanamume anakuwa uchi sehemu gani? Asema mwanamume akiwa Peke yake, chumbani peke yake, nyumbani peke yake. Asawatani ni tupu mbili, hufai hata kama wewe peke yako. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, afaraaita idha kana ahaduna khalian, ni tupe habari, je, mtu akiwa peke yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, fallahu ahqqu an yustahya minhu, muone haya Mungu basi, uone haya we Mungu, yani wewe uketizie tupu tu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi wakati wote, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Na zimeitwa Kiarabu sawatani kwa sababu gani? Yasuu li sahibihima kashfuhuma, ni vibaya. Sawa ni kitu kibaya, ni vibaya kwa mtu kukietawazi. Na katika makosa yafanyikao haswa kwa mama, yani kwa wanawake, ni kutofautisha baina tupu ya kike na ya kiume. Utakuta mtoto wa kiume pengine ana mwaka mmoja au miwili, aweza kuwatoa tuputupu kwa kadri ya kiasi kadhaa, pengine amemvua pempas akasema ah, mwate apate upepo. Lakini huwezi kuona kijana cha kike amevuliwa pempas ukamwambia mwate aone upepo. Hakuna kwamba tupu ya kike ni vibaya zaidi kuiona, tupu ya kiume yaruhusiwa ruhusiwa. La, la, tupu ya kike na tupu ya kiume kiutupu ni sawa sawa. Hii ni haramu kuitazama na hii ni haramu kuitazama. Mamangu ni haramu mimi kumtazama tupu yake, na yeye ni haramu kutazama tupu yangu bila ya dharura yoyote. Hata yani mtoto mdogo ni haramu aketi tu angalie dhakari ya mwanawe, haifai. Au angalie tupu ya mtoto wake wa kike, ni haramu. Tupu ni lazima, haiangaliwi ukubwa, haiangaliwi nini chochote. Maadamu ni tupu, tupu mbili, ya mbele na ya nyuma, ni haramu kuitazama, ni haramu kuigusa ikiwa si yako bila ya dharura. Haifai mama amshike shike mwanawe tu kuangalia tupu yake vipi, la, makosa. Mtoto mchanga, makosa. Tupu ya mwanamume fi nisai inda sala wa inda nisai almaharimi warijal. Ama mwanamume kwenye kuswali au akiwa mbele za wanaume wenzake ni mabaina sura wa rukba, yani aweza kuswali kifua wazi, lakini mwanamume aweza kuswali na swala itakuwa imeswihi akafunga kikoi tu hapa kwenye kitovu, haina neno juu ya kitovu, lakini kihishma si hishma, kwa sababu mimi siwe lao akaja kiongozi nyumbani kwangu au akaja mtu ninayemheshimu, siwezi kumtokea kifua wazi. Kwa nini nimsimamie Mwenyezi Mungu kifua wazi? Si hishma. Wahuma laisata min al-aura, na hicho kitovu na magoti si tupu, lakini ni ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Huwezi kustiri ma baina sura wa rukba ila ustiri na kitovu, ustiri na magoti, lakini magoti si uchi wala kitovu si uchi, lakini huwezi kustiri uchi ambao ulioko kati baina ya hivyo vitu viwili, ila ukiwa na hivyo viwili umevisitiri. Ni kama mtu akwambie nataka yani utafute kitu fulani kuanzia Swafa mpaka Marwa. Haimaanishi Swafa pia ukitafute, baina Swafa wal Marwa, baina Swafa na Marwa. Huwezi kuanza baina Swafa wal Marwa ila uanze Swafa, ila umalizie Marwa, ndio tutakwambia wewe umekwenda sawa sawa baina Swafa wal Marwa, kwa sababu ulianza Swafa ukamalizia Marwa. Inda nisai alajanibi, mwanamume akiwa kwa wanawake ambao kwamba ni ajnabiyati, yani wanawake wafaao kuwaoa, kuwapenda na kutowapenda sio masala, wafaa kumuoa.
Jamiul badan, mwili mzima. Hafai wanawake. Utakuta baadhi ya nyumba kuna wasichana wafanyikazi, baba litakaa tumbo wazi nini, ati yule ni msichana wa kazi. Haifai. Usimkubalie mume wako, usimkubalie babako akae mbele ya wasichana ambao kwamba ni wasichana wa kazi au wanawake ambao kwamba si maharimu zake, kifua wazi, ni madhambi. Yeye ni lazima ajistiri na wale wasichana hawafai kumuona. Kadhalika ama tupu yake mwanamume huyu akiwa mbele ya mke wake hana limit. Asemaje? Wa inda halilati zauja au ama la aura, hana uchi. Yani mimi naweza kukaa mbele ya mke wangu bila chochote, hakuna tupu, na yeye aweza kukaa mbele yangu mimi bila chochote. Mwaweza siku hiyo mkaamua mkanena yote tutaka tule lunch tupu tupu, bora mwewe na mkeo au ni mke na mumewe, si makosa, ila haipendezi, lakini si makosa. Mwenyewe mmetamani namna hiyo, siku hiyo nyinyi wawili tu ketini chumbani mzunguke tupu tupu, hakuna makosa. Yani mume kwa mkewe hakuna uambiwa atakaostiri kitu fulani. Na katika makosa yanayofanyika kwa baadhi ya wake ni kutaka pengine mume apenda kumuona mkewe wenyewe wazi, ye saa zote ni mitandio tu, hukwambia ati malaika haingii, mwata asiingie, mwata abakie mumeo. Yaani kuna mambo mengine watu inenea tu, malaika rahma haingii kukiwa nyezi kwa wazi. La, kwani wewe umeketi mbele za watu wabaya, umeketi majinabia, umeketi mbele ya mumeo? Maana mumeo pengine apenda kuziangalia hizo nyee. Na watu wengine raha yao ni kuona zile nyele za mkewe. Kwa hiyo madamu hakuna mwanamume ajinabii, usijifinike finike mitandio. Hata kuvaa zimini, kuvaa sijui night dress mbele ya mumeo, wewe umeambiwa hata kuketi tupu, usione haya. Mume na mke hawatakiwi kuoneana haya. Mwanamke na yeye tupu zake, sikizeni sana nyinyi wanawake, sikizeni wanawake kwa makini. Auratul hurrati khamsatun, tupu ya mwanamke ni tano. Fil khalwati, akiwa peke yake. Wa inda nisai, na akiwa mbele za wanawake wenzake. Lakini wanawake hawa wameshartiza sharti wanawake wale wawe ni wanawake mutaminatin, waaminiwa, muslimatin, wanawake Waislamu, warijali lmaharimi, yuko mbele ya maharimu yake, yani yuko mbele ya babake, yuko mbele ya babake, baba mume. Ingawa wanazuoni wametofautiana maharimu, wasema ni maharimu, kuna aina maharimu aina mbili. Kuna maharimu ni haramu kukuoa kwa kuzaliwa, na maharimu kwa ukwe. Maharimu kwa ukwe usimpe nafasi ya maharimu wa kuzaliwa. Mathalan, mimi nimemoa mwanamke na nina kijana nilizaa na mke mwingine. Ule kijana changu, yule mama ni, ule mke wangu ni maharimu yake, lakini si mamake. Hafai namna anavyoketi mbele ya mamake aketi mbele ya namna anavyoketi mbele ya mwanawe aketi kwa huyu mtoto wa mumewe. Huyu si mtoto wake, ni mtoto wa mume wake, ni maharimu, hamtanguli udhu, lakini sio amkalie kalie na nguo sampuli sampuli, haifai. Si kila maharimu yuwapewa priority ya kila aina ya maharimu. Kuna maharimu wa kuzaliwa, hawa ndio priority, waweza kuketi mbele yao, waweza kutangamana na wao, waweza kuvurugana na yeye, haina tatizo. Lakini ati ni baba mkwe, yani mimi mke wangu, babangu kwa mke wangu ni nani? Ni maharimu, lakini hafai kuvugana vugana naye. Mamake mke wangu ni maharimu yangu, lakini sifai kuvugana vugana naye, si kama mamangu. Yule ni mamangu, Mkwe wangu hukumu yake sifai kumuoa kama sifai kumuoa mamangu, lakini hafai kuniketia waziwazi akanipa akajifanya huru kama mtoto wake wa kumzaa. La, ni tofauti baina yangu mimi na baina mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo mwanamke yoyote mbele ya wanawake wenzake, mbele ya wanaume ambao kwamba ni maharimu zake, ma baina sura wa rukba, aweza kukaa na sidiria na kirinda au na leso akaifunga, haina neno, lakini haipendezi. Sisi tumezoea majumbani mwetu wanawake maukhti zetu hata mbele zetu hawaketi nyele wazi. Ni mimi ndugu yake tu, baba na mama, lakini haniketi kitwa wazi, lazima aweke leso kifuani. Hawezi kuketi na nguo tu imemwambata kifua namna hii ka t-shirt. Haya ndio tuliyozoea, lakini waulize vijana wa siku hizi, mila na dasturi tulioikuta sisi kwa wazazi wetu ni kwamba ukhti yangu lazima aitande leso kifuani, hawezi kukuja bila kitu chochote kwenye kifua chake. Haifanyiki namna hiyo. Ndugu yako baba na mama pengine mpata, lakini lazima akupe heshima. Ama sikiza, mwanamke akiwa inda nisai lfasiqati walkafirati, wanawake si Waislamu au wanawake hawana tabia nzuri, kama siku hizi mitihani imeingia, wanawake kupendana wao kwa wao, kutamaniana wao kwa wao, hawa waambia ma la yabdu inda almihna. Bas kawaida mwanamke akifanya kazi huvaa nguo mpaka wapi? Mikono hii kuwa wazi haina neno, uso kuwa wazi haina neno, kuvaa kanzu mpaka hapa kwenye chini ya magoti haina neno, lakini kumkalia na nguo za kumbanabana mbele ya wanawake, wajua hawa ni mablenda, wajua wanawake hawa na tabia mbaya, haifai. Au si Waislamu, haifai. Kwa nini? Kwa sababu kwa dini yao pengine si haramu wao kwenda kumsifu mwanamke kukusifu wewe mbele za wanaume. Kwa hiyo kwa kutunga ili usipate kwenda kusifiwa, basi hufai kuwaketia wazi wazi. Nayo ni uso na kitwa na shingo. Mwanamke aweza kuketi mbele za wanawake ambao si Waislamu au wanawake ambao kwamba hawaaminiki, hawana msimamo, shingo ikawa wazi na kitwa kikawa wazi na uso ikawa wazi na mikono mpaka kwenye paja ya mikono, yani mikono mpaka saizini ikawa wazi, hakuna neno. Lakini vitu vingine lazima vistiri. Ama mwanamke katika swala, jamiul badani illa alwajha walkaffain, mwanamke ni lazima astiri mwili wote, na katika makosa ifanyika nao. Sikizeni sana wanawake hapa, katika makosa yanayofanyika mwanamke utakuta yuwaswali, lakini kuna nyele, hizi nyele ni tupu za kike, hazifai kuonekana. Nyele za hapa pengine moja imetoka, airudishe ndani ndo afunge taji lile, airudishe ndani kisha ndo afunge taji. Kitu cha kwanza. Pili, wanawake wana nguo za kuswalia zina mikono kama kanzu hivi, lakini akiinua mikono, ona, akiinua mikono hudhihiri sehemu hii. Makosa. Hii sehemu ikionekana hii, ndio kaona wanawake wengine hii kanzu hapa, alafu kuna kitu kama kota hivi, hata akiinua haiteremki, yabaki hapa hapa, maana akiinuka namna hii. Au leso, utakuta mwanamke amejitanda leso, akiinua hii sehemu yaonekana. Ikionekana hii sehemu mwenyewe inua mikono, Allahu Akbar, swala imevundika. Kwa sababu katika mubtilatu salati kama tutakavyokusoma, mwenye safina alisemaje? Wakishafu laura illam tustar halan, na kufunukwa na tupu isipostiriwa kwa haraka. Mwenyewe inua mikono makini, hii haifai. Kuweni makini wanawake, nyele, shingo Kwenye swala inayofaa kuonekana ni uso peke yake, uso hii sehemu hii na vitanga viwili vya mikono basi. Miguu haifai kuonekana, miguu haifai kuonekana. Mwanamke akiswali miguu lazima isitiri, lile guu lazima lisitiri miguu. Ama inda rijali alajanibi, mwanamke ni namna gani atakayojistiri mbele za wanaume? Jamiul badani hata alwajha walkaffain. Baadhi ya wanazuoni hata uso, wengine akasema la, uso waweza, mwanamke aweza, lakini kwa sharti ule uso usiwe na pambo aina yoyote, ule uso usiwe na pambo aina yoyote. Hata wanaosema kwamba uso si tupu, lakini hakuna mwanachuoni yoyote anayesema kwamba mwanamke akiwa amekuwa ni mwenye kupaka makeup, na usiniulize sijui nini sijui nini sijui nini, nyinyi wenyewe mwajua chochote utakachokukipaka, lengo na madhumuni kikuweke smart. Umepaka lip shiner ili ufanye mdomo uko smart, umepaka lipstick ufanye mdomo uonekane smart, umepaka maskhara, umepaka kweli maskhara manake ni kitu maskhara, dhihaka. Umepaka high shadow sijui highlight sijui high nini, hizo high zote, uso haufai kuonekana. Manake wanawake siku hizi wanazitutia humu kwenye kope, akifanya yao ukawa huoni kitu, akifanya yao pengine ana rangi tatu umezitia, utafikiri ni rembo, kuna mvua atakunyesha, huku ana rangi nyingine. Manake hutegemea na ile kando atakao kuvaa. Kama ile kando ina rangi ya pink na purple na green na yellow, basi hapa tatia purple, hapa tatia green, huku tatia yellow, huku tatia blue. Yaani lau kukazima taa kisha ikawaka ghafula, waweza ukakimbia wewe. Na zamani walikuwa wanawake wenyewe wakitia wanda na rangi chake cha mdomo, faala dunia salam, kipendeza. Na haswa hizi rangi zilotoka sasa na haya masimu ndo humtoa mtu jini, jini alokwisa. Sasa tatizo, mkeo umeitia hayo madude, meyapaka mepaka mepaka mepaka, melala na umelala na yeye, ukiinuka zimefutika futika zile, waweza kupiga audhu billahi billahi minash shaitani rajim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas, kunani walikuwa umelala na mke wangu, muona amekuya kitunusi kitandani, kuya jini la. Sasa pambo lolote kwenye uso ni haramu mwanamke akisha kulipaka aonekane, kwa maana hajakatazwa asijipambe. Mwenyezi Mungu hakusema msijipambe, lakini aliwaambiaje? Wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe pambo lao watakapokuwa wao ni wenye kujipamba. Kuna watu wana natural beauty, aruhusiwa uso. Maana kuna watu mashallah, ukiangalia mato mato, ukiangalia pua pua, ukiangalia kidomo kidomo, ukiangalia sijui nini kinini, wana ile natural beauty, na hii ndio kitu. Lakini pia utamkuta mwanamke namna hiyo hajitoshezi. Na subhanallah, Mungu ni Mungu. Angalia hawa wanao akti masinema, kwa nini huzeeka haraka? Kwa sababu yale ma makeup kila siku, makeup kila yale huathiri ngozi. Lau kadirikana naye hana makeup, law italata alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba, weza kukimbia. Si ye huyu. Zile ma makeup wale wapendao sana, kila asubuhi akinuka ya makeup kila mpe, akifika miaka 50 haangaliliki tena. Lakini ule asopaka makeup ila kwa dharura, yani ye makeup huwe kama dawa. Kitu kingi ni wanda, hasa ukapata wanda mawe, ile ni tiba. Al-uthmud ni tiba, wanda manga sijui waitwa ni tiba ule, tosha tosha.
Lakini ndio katie mapoda sijui manini, na siku hizi kumekuwa na foundation, mtu pakwa pakwa zitu paka hata kama uso uko ndani zikayazwa paka ukaona matavu yameanza ku ana mashallah umewanda, kumbe si kuwanda, ni magaba yale yamepakwa pakwa, hupigwa brush utafikiri utiwa rangi. Sasa yao wataenda kununua na zile rangi za kuta waipake. Sasa huyakatazwa wewe mwanamke paka, madamu si najisi paka, lakini kwa sharti ujue utakapokuipaka ni haramu kuonekana na mwanamume ambaye kwamba afaa kukuoa. Narudia tena, mwanamke yoyote atakaye kupaka makeup ajue baada ya kupaka ile makeup kitu chochote, hata kimoja, hata ukatia wanda tu itomoya ule wanda. Mwenyezi Mungu asema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna mpaka mwisho. Yani wale wasofaa kukuoa ndio wafaa kukuoa, kukuona. Na hapa hii aya ina malmah, ina maelezo ya undani. Mwenyezi Mungu alipotwambia wala yubdina zinatahunna illa libuulatinna, manake mtu wa kwanza ukijipamba astahiki kukuona ni mumeo, lakini yo mtu wa mwisho kumuona mke ameipamba ni mume. Mwanzo atakwenda kuonekana na hao, mwanzo ataonekana na dereva tuktuk, pili ataonekana na mwanamume mwenye kushika kadi, wote amwambie ah, mama we umemchomoa bibi harusi kweli. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Mwisho wa mwisho kumuona, haya ambiwe mume haya, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na wewe kula makombo, wendani wako washakuona kitu fresh, hii mwisho mwisho patiliza makosa madhambi. Mwanamke akiipamba hafai kuonekana ila na wale mume tu na wale wasofaa kumuoa. Mmoja tu faa kukuona, mmoja tu ambaye si maharimu yako ni mumeo. Wabakio wote lazima ni maharimu. Mashemeji sijui hawafai, first cousin, second cousin, third cousin, fourth cousin, fifth cousin, wote hawa ni haramu kukuona. Wao ni haramu kukuangalia ukiwa ume make up, na wewe ni haramu kuonekana ukiwa ume make up. Kila mwanaume akuonao wabeba dhambi. Wewe toka wenda harusini, lakini utarudi na madhambi tele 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 tele. Bali Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu arda, safari moja alimuona mwanamke namna hiyo, ametoka ameipamba, akamwambia hey, nenda kaoge janaba. Akamwambia sitoki kuzini. Akamwambia mimi nimemsikia Mtume swalla sallam akisema ayyuma mra'atin kharajat min baitiha muta'attira mutazayyina fahiya zania. Mwanamke yote ametoka nyumbani ameipamba, ameinoketo, yani amejitia amejifukiza, amejitia mafuta mazuri. Famara ala qaumin, akawa atapita kuwapitia wanaume. Wanaume wakasikia ile harufu yake, wakaona ule uzuri wake, wakaona ile makeup yake, wakaona ile hina yake aloipaka ni ipi. Fahiya zania, mwanamke huyo amezini. Mwanamke akitia hina, siku zote mwanamke aweza kuonekana miguu yake, miguu tini, kitanga cha mkono chaweza kuonekana, ila kikiwa na hina ni haramu. Kikitiwa hina ni haramu. Ukishakutia hina yuwa ni haramu. Kila mwanamume anaokuona ule mkono wako yuwa na wewe umepata madhambi. Naam. Mwanamke akiwa na mumewe hana limit, keti tupu, mpikie tupu, mlishe tupu, hakuna limit kwa mumeo, hakuna limit. Na mtu lao hana cha kujistiria, lakini amepata kipande cha nguo, mwanzo ataanza tupu mbili. Haya, amepata kitambara tu, Astiri ya mbee au astiri ya nyuma, tastiri tupu ya mbee. Tupu za nyuma zote zafanana, tupu za nyuma ya kike na ya kiume yafanana, na wanaume wote yafanana, na wanawake wote yafanana. Lakini tupu za mbee hata wanawake kwa wanawake hazifanani, hata wanaume kwa wanaume hazifanani. Basi mwanzo atastiri tupu zake, kisha atastiri kifua, kisha atastiri mapaja, namna hiyo. Sasa tukadirie mtu hana amefungwa chumbani, amevuliwa nguo zake zote, ameatwa tupu, wakati wa swala imeingia, afanye nini? Ataswali tupu tupu, lakini ataweka mkono yula tupu yake. Hapa ikiwa kuna wendani wake, yani mko watu wawili mmefungiwa chumbani tupu. Sasa wakati wa kusujudu, nenda ukasujudu, lakini ukiinama tu mkono peleka kwenye tupu, usitiri, kwa sababu kuweka mikono ni lazima, lakini kujistiri tu, kuisitiri tupu yako ni aujab, ni lazima zaidi. Sharti ya sita, alilmu bifardhiyatiha, ni kujua faradhi za swala ni zipi. Na hii ina namna. Sengine mtu sema kila kiliomo ndani ya swala ni faradhi, haina makosa. Sengine huitakidi kwamba kila kiliomo ndani ya swala ni sunna, hii swala hiswihi. Sengine huitakidi ndani ya swala kuna faradhi na sunna, lakini faradhi ni zipi hajui, wala sunna ni zipi hajui. Ikiwa huyu ni mtu hakusoma husamehewa, lakini ikiwa ni msomi ni lazima ajue faradhi ndani ya swala ni zipi kama tutakavyokuja kuzielezea, na sunna ndani ya swala ni zipi kama tutakuja kuzielezea insha Allah taala. Na saa ingine yeye aitakidi, yeye ukimuuliza, bwana, mimi najua baina ya kurukuu au mimi najua baina ya kurukuu na baina ya kuitadili ni sunna, lakini ni ipi hajui ni ipi, lakini anena kwamba ya'taqidu anna wahida min ar-ruku'i wal i'tidali sunna wa lam yu'ayyinuhu fatasihu salatuhu. Moja ni sunna lakini hajui ni ipi, haifai. Wala ya'taqida fardhan min furudhiha sunna, asitakidi faradhi maalumu kusema kadhaa ni sunna nayo si sunna, hapo itadhuru. Hapa tumemaliza sharti za zinaitwa sharti za kusihi swala, shurutu sihhatu sala. Kule tulielezea sharti za kupasa swala. Insha Allah taala wiki ijayo tutaelezea arkanu swala. Msisahau kunikumbusha nguzo za swala. Sasa tuzielezee hizi swala zina nguzo ambazo kwamba zikikosekana moja katika hizo nguzo swala haiswihi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswala, bismillah.